Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa 2 hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama nasema uongo, nizame kwenye hii ardhi sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Akamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini?
Email.
Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya moja mbili tatu nne, mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Wote, yeah.
Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born.
Yeah.
Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya, kila mtu ana kalma zake, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kalma zake.
Yes.
Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena ndo wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea.
Alitoka.
Na asilimia 99 ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea, miaka 3 sasa hivi.
Ameshapotea.
Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi.
Namba mwaka mmoja.
Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia mzee, na face moja mbili tatu nne tano sita tunafanyaje? Kila mimi ninachofanya naonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe.
Kanunua kama laki.
Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu.
Yeah.
Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikaona yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect to him. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unayosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii tattoo, this is the face bro. Sio umeona?
Yeah.
Hii hapa ni sura.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah. Yeah. Sure.
Sio umeelewa bro?
Yeah. Yeah.
Sio umeelewa? Hii ni sura.
Nakuelewa.
Tuonyeshe vizuri washuti jamaa.
Yeah.
Umeona?
Umeelewa?
Yeah.
Licha ya vitu vyote, kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe ya kimziki?